Kati ya watu ambao wana experience ya kuitumia, mmoja kati ya mabalozi pia, anaizungumziaje kwenye Infinix kwanza?
Sio kwamba tu na uzoefu wa kuitumia. Nashukuru Infinix kwa kuniweka nikawa balozi wao ya mkuu kwa hii Infinix Note 10.
Okay.
Yeah. Lakini kitu kikubwa ni kwamba tumetumia simu vizuri. Nimepita nayo juzi hapa nikiwa naenda Chunya huko Mbeya, tuna miradi huko tunaendelea nayo. So nimeona urahisi ule, nimeelezea kwa kina sana kwamba Infinix ni simu ya aina gani. Lakini pia kitu ambacho kikubwa kwake ni kwamba nimeona betri inavyokaa, nimeona aina ya pictures unazoweza kupiga, aina performance yake, unaweza kufungua vitu vingi sana na kufanya kitu kingine. Lakini kwenye kamera pia, hata nyinyi waandishi wa habari naona sasa hivi mnatafuta masimu yale makamera makubwa, ile inatumika usiku na mchana kutengeneza kitu ambacho kinaweza ikawa kizuri zaidi. Kwa hiyo unaweza ukatembea na kasimu kako tu Note 10 ukachukua matukio na ikawa habari, aidha kwenye vyombo vya habari vikubwa au kwenye hizi blog zetu na vitu vingine na online TVs na vitu vingine kama hivyo. Yeah.
Event.
Dunia imebadilika sasa hivi. Tumeona of course hata nje kuna baadhi ya simu wasanii wanatumia kufanya music videos nowadays. Unadhani tutafika huko kwa level hii ya Infinix?
Infinix naiona kwenye level hiyo sana. Brother, kama mtu anaweza kutengeneza, umeona hapo kuna giza giza, siku na vitu gani vimewekwa. Infinix unajua, yani uhitaji yale ma lights kama ambavyo sasa hivi mnafanya na vitu vingine kama hivyo. So Infinix inaanza kutupeleka kwenye level hizo kwamba tunaweza tukashoot videos kupitia Infinix kwa njia moja ama nyingine. Sasa hiko ni kitu kikubwa sana hasa kwa sisi wanyonge. Alafu simu inauzwa 450,000 mpaka 600,000 mpaka, yani sio mamilioni yenu, yani 450,000 600 hapo. Yeah. Kitu kama hicho.
Sawa, turudi kwenye masuala mengine ya industry na muziki. Kwanza wimbo wako Utaniambia Nini ni miongoni mwa ngoma ambazo zimefanya vizuri. Na naweza kusema kwamba umetoka bungeni, lakini kama kawaida yako comeback yako siku zote inakuwaga ni amazing. So far, kwa sababu naona wimbo wako una zaidi ya views milioni YouTube na umekuwa ukifanya vizuri pia kwenye vituo vya radio, charts mbalimbali za muziki. Neno fupi sana kwa mashabiki ambao wamekuwa wakisupport tangu umeanza mpaka hapa.
Asanteni sana. Sio mashabiki. Mimi nilikuwa naamini kila siku nikisema mziki ili wewe mziki, kuna artist, kuna media, afu kuna mashabiki. Kwa hiyo triangle hii ndio inatengeneza Professor Jay awe hapa. So big shout out kwa mashabiki wote wa mziki, lakini media ndo zimenibeba mimi nifike hapa. Mimi naamini nimekuwa hapa kwa sababu ya media tu. Yaani media zote zimenitengeneza niwe hapa. Kila mmoja kwa nafasi yake. Mwingine anadisi, mwingine anaweka poa, mwingine anafanyaje, mwingine anafanyaje. Bila media nisingekuwa hapa. So enough respect kwa media zote, enough respect kwa mashabiki wote kunifikisha hapa. Lakini huo mimi kwangu ni kama mwanzo, sababu unajua nimetoka kule mjengoni nikiwa naendelea kuhutubia taifa. Sasa hivi niko kwenye muziki na next week au after 2 weeks unaweza kusikia kuna maajabu yanatokea duniani hapa tena, tukaanza kuzungumza upya. Kwa sababu niliwaahidi kwamba nitafanya ile bomu baada ya bomu na vitu vingine kama hivi. Kuna mikataba kama hii Infinix, mara kule unasikia kuna mambo mengine na sasa siwezi kusema hapa kwa sababu hii ni kikao cha watu wengine. Yeah, Mungu amebariki tu, kuna vitu vinatokea. So kitu ambacho naweza kusema sooner or later tunaweza kuongea tena hivi kwa ajili ya kutengeneza kitu ambacho kinaweza kuwa kizuri kwa muziki wetu wa Tanzania.
Sasa hivi mtandaoni yanaendelea mengi sana, na niliona pia wewe profesa kama mkongwe, kama kaka kwenye muziki uliamua kuandika kwa maana ya kuonyesha unasimama wapi kuhusu masuala ya Diamond kuwa nominated kwenye tuzo za BET, na ukasema namna ambavyo unatamani kuona pengine Watanzania wanashirikiana kusupport movement na vitu kama hivyo. Unajisikiaje kuona kwamba kuna watu ambao wamesimama katika upande ule wa kuona pengine mambo hasi yanatokea na nini?
Ni jinsi ambavyo msanii amejitune. Yeah, mtu kama Davido, mtu kama Wizkid washaye kusimama kwenye upande wa wananchi. Yaani hii ni funzo ambalo labda sisi tumelilea kwa muda mrefu sana, tukidhani kwamba mtu ukiwa na power kama msanii inaweza ikawa ni kitu ambacho kiko ndani yako na unaweza kufanya kila kitu ukawa wewe na kila kitu. Mimi ni mmoja kati ya wasanii ambao mpaka leo na hata nitavote siku afu nitawaambia media bana, nimevote kwa Diamond. Yaani sina tatizo na hilo. Najua kabisa Diamond akishinda Tanzania imeshinda. Niliwaambia kwamba mimi mwaka 2008 nilienda kushindanishwa na The Game, nikaenda kushindanishwa na Wizkid. Nani sio na Lil Wayne. Na mtu mwingine anaitwa Nice. Kitu kile kilikuwa kina maana kubwa kuwafundisha Watanzania. Cha kwanza, nchi nzima ilisimama na msanii wao wa Nigeria, sio The Game, sio nani, nchi nzima. Waziri wa utalii, waziri wa habari, waziri wa nane. Kile kilikuwa kitu kikubwa, kilitushangaza. Mimi nilikuwa kule na Kusaga na kina Kevin Twisa. Kevin Twisa alikuwa Airtel wakati huo. Kusaga akiwa mmoja kati ya watu wakubwa wa kwenye muziki wetu. So kilichonishangaza ni kuona nchi inasimama na artist. Nikauliza why so? Wakasema anaposhinda huyu artist ndo uchumi wa nchi unakwenda kupanda. Nigeria hiyo. So sio kitu kidogo, kiliclick mwaka 2008. Wengi mnaweza mkawa sijui mlikuwa wapi.
Wengine mpitimbi, wengine sina minyugu, wengine hamjaanza kuimba. You know what I'm saying? Miaka karibu siku 10 na ngapi imepita. So hiyo ni mashindano ambayo mimi nimefanikiwa. So nikasema kutokana na ile mfano, sasa hivi tuna mtu huyo mmoja Tanzania na East Africa, si ni East African Central, sio?
Yeah.
Kuna mtu mwingine anagombea upande wetu.
I know.
Yuko huyu jamaa. Hebu twende na huyu mwana tumsupport, nikiwa naihamasisha serikali pia kuanzia waziri na watu wengine. Nimeanza kusikia bungeni wanasema na nani wanasema na nani wanasema. Ilikuwa maana yake ni kwamba wote tunyanyuke twende na mtu mmoja tumsupport. Sasa kitu kinachokuja kingine, nimeona hizo comment. Mimi kwangu kulikuwa na comment 3000. Kuna comments zina man. Watu wana sababu zao, lakini ni sababu za msingi sana. So kwa artist wa Tanzania sasa hivi tuwe na wake up call. Nia yangu mimi ni kuhakikisha Diamond anashinda. Lakini comments zile kama kweli kina mtu anasoma, ataanza kuona kuna kitu cha kujifunza sisi kama artist, sisi kama waandishi wa habari, sisi kama kila mmoja wetu kwa nafasi yetu anafanya nini kwa ajili ya wananchi wake. Lakini so far nitaendelea kuhamasisha Watanzania kuomba wamsupport Diamond tushinde hiyo tuzo, afu mengine tutakuja kuyaongea baada ya zoezi hili kupita. Au mnasemaje?
Tulipofikia naweza kusema kwamba asilimia kubwa ya mashabiki wameweza kuathirika, ndio maana unakuta vitu kama hivi mtandaoni vinaendelea sana, na wengi ni kama hiyo mentality imegoma kuondoka na nini. Unafikiri kitu gani kinapaswa kufanyika especially kwa wasanii ambao wanasema kuna somo la kujifunza ili kuchange hii kitu na baadaye tukaona tunaenda katika ile njia iliyo sawa?
Kuna mambo matatu. Kuna mambo matatu makubwa sana. Kuna watu wanadhani kwamba eti sijui wapinzani wanapinga hiyo kitu kwa sababu kina Diamond hajawahi kusema kwa ajili ya upande wa upinzani. Of course wapo wapinzani wanaosema hilo jambo, lakini kuna wasanii na wasanii wenzao pia wanaosema, au nyie hamuoni mzee?
No.
Yaani kuna wasanii kabisa afu wote wako chama hiki, si ndio bwana? Kwani chama CCM?
Yeah.
Kuna Chadema, kuna nani na nani. Labda wapinzani watakuwa labda Chadema si na vitu vingine, lakini kina wakazi wako ACT wanasema bwana support Diamond. Kwa hiyo issue sio wanaharakati wala sio vyama wala sio kitu gani. Sisi wasanii tukoje? Hebu piga hesabu ya wanaharakati unaowajua wewe wanaosema Diamond asipigiwe. Wako wengi, lakini ule msimamo ni mzito sana. Hebu sasa chambua huko kwenye hivyo vyama sasa, kwa sababu isije kapeleka hivi vitu vikaonekana si chama gani na chama gani. Umo ndani umo sasa kwenye sanaa yenyewe sasa. Wasanii wangapi wana support yale makundi ya sanaa? Ndio huyu anatokea, huyu anatokea, huyu anatokea, na mashabiki wao wako wengi na wana magrupu mengi na vitu vingine kama. So tuna la kujifunza ambalo nimekuwa nikilisema kila siku. Vunja haya matabaka. Tuanze kuongea kitu kimoja ambacho kinaweza kusaidia hii sanaa. Kuna watu wanafaidika kweli, wana hela, wana kila kitu. Lakini tusaidie jinsi ambavyo itasaidia kuanzia msanii wa juu mpaka wa chini, na tuanze kusaidiana. Sasa hivi tuna Roma yuko kwenye MTV. Sasa hivi kuna dada amepambana, sio amepitia njia gani sasa hivi, Dayna Nyange. Yaani amepiga ngoma na Davido, yani we don't know na vitu vingine kama hivyo.
Wewe profesa unaojua muda mrefu bwana.
Ndio nataka niondoke mimi hapa bwana, kwa sababu kuna vitu vingi.
Ondoka tuwajue. Tuna msosi. Unaweza kupiga msosi?
Ngoja tumalize.
Nataka nipige ngo.
Tunapiga.
Ngoja tumalize bwana.
Sio kwenye media, sio kwenye media bwana, sio kwenye.
Profesa anataka mambo ya Ndugai.
Kwa tumalizie kidogo.
Poa.
So cha msingi hapa nikisema ni kwamba tuvunje matabaka. Matabaka yote ya itikadi, ya vyama. Hata pale ulisikia nimeandika kwamba itikadi, vyama, sijui ni nini na makundi. Makundi ni kina nani? Ndio zile geng gani, hii geng sio nini, hii geng gani, geng gani, hatupendani. Tulikuwa mwanzo tunadhani kama tunashindana kimziki, sasa hivi hatushindani kimziki. Tunaanza kuleteana kwenye vitu vigumu sana. Na mimi naamini sana, naamini sana. Tukisaidiana hivi, kina Davido na kina Wizkid walimalizaga haya mambo kirahisi kabisa. Sasa hivi wanashikana mikono, watu wanasonga, wote wana hela mzee. So nikaona umetokea kina Darasa, kina nani, zile pointi zao sio za kuchukulia utani. Yaani ni serious. Na ziko kwa wasanii ambayo kitu ambacho kitakuwa kizuri. Nia yangu ni kujenga tu, wala sitaki kubomoa kitu kingine. Labda ni mkanibomoe nyie, na najua mnajaribu kunibomoa kuna wakati, lakini sasa mimi sibomoki sasa. Ukinibomoa tu mzee unanikuta nimekuwa mchanga.
Hatujawahi kabisa mheshimiwa.
Ngoja, ngoja basi. Mkinibomoa mtanikuta nimekuwa mchanga, afu kesho kutwa kichuguu tena. Alinifundisha mzee Chenge. Ngoja usimalize, asante.
Okay.
Mzee Chenge, si nikwambia nimeongeza marafiki kina Mbatia na Chenge.
Yeah.
Chenge akaniambia kuna wakati unanibomoa. Na wewe weka kamera yako vizuri, sio uchukue hiyo ya Chenge.
Yeah.
Kuna wakati wanataka kunibomoa, napinda na kuwa kama mwanzi. Unajua mwanzi ule unapindaga. Napinda na kuwa mwanzi. Wananiona wamenilaza chini, afu bado wananikuta nimesimama tena. So big shout out kwa mzee Chenge huko. Nimeongeza marafiki kina Mbatia na Chenge. Professor Jay, Infinite net, yeah, Infinite not 10 is in the building. Peace.